Amechoka kutafuta kazi, anataka kuniletea matatizo. We Kizigo, umepita hapa umeona mti au uliona furushi la mawe?
Dada. Sasa semea na asubuhi dada, baki tukuonana tukusalimiane tu.
Hujaniona ama? Ah,
Za jioni.
salama. Hebu njoo mara moja. Naona umechoka kutafuta hiyo kazi, umeamua utafute matatizo. Ndicho nilichokiona. Sasa nakwambia, sitaki kugombanishwa na majirani, sitaki kugombanishwa na watu.
Naona sasa. Mimi nimefanya nini tena jamani? Eh?
Umekuja kwa ajili ya kutafuta kazi, umekuja kwa ajili ya kutafuta wewe maisha yako. Kwa hiyo usitake kuharibu maisha ya watu wengine. Au wewe unaona sawa kuharibu maisha ya watu wengine? Kwa sababu wewe ya kwako unaona uyaelewi, unataka uharibu maisha ya watu wengine.
Mimi
Maana yake nini?
sasa mimi nimefanya nini?
Wewe hujui ulichokifanya.
Basi watu washaanza kuniongelea ongelea maneno. Watu wana wivu, washaona mimi nimesoma na degree, washajua ujue. Kama mimi nimesoma msomi na degree, washaanza kuongea maneno maneno, washaanza kuleta maneno. Mmeongea nini sasa? Mimi nimefanya nini jamani? Mimi sina shida na mtu. Mimi nafanya mambo yangu tu.
Oh. Hata siku moja mimi nishawahi kuambia wewe umefanya chochote? Hata siku moja toka uje humu ndani mimi nishawahi kuambia kitu chochote kuhusu wewe? Hata siku moja wewe mwenyewe ujiulize.
Basi ndo wameanza sasa hivi.
Ah, kumbe.
Wivu dada, degree watu wanaitafuta sana. Kila mtoto anapona anaenda nursery, si lengo kupata degree. Hawa wameshaanza kuona wivu dada yangu, maana kijana mdogo wako mimi nimesoma, wanataka kuleta wivu. Unataka usiwasikilize.
Sasa hiyo degree yako mdogo wangu, usitake kuwatafutia watu matatizo kwenye hiyo degree yako. Kwa hiyo degree yako iharibu maisha ya watu. Degree yako wewe tusiongee degree, tusifanye nini degree, tusifanye nini degree. Maisha yako hivyo eh. Haya, yule mtoto wa watu inakuwaje kuhusu ile mimba ulompa? Eh? Manake nikuulize wewe, maana wewe ndo muhusika. Inakuwaje?
Dada wewe umejua.
Kuna watu wametoka hapa sasa hivi wamekuja kuongea kuhusu wewe. Kizigo 1 2 3. Binti yetu huyu hapa kashamuharibu. Nikawaambia hivi, sina cha kuongea mpaka huyu mwenyewe afike. Ili mradi mshakuja kuniambia mimi ndo mzazi wake, mimi ndo dada yake. Kwa maana hiyo sina kitu chengine chochote.
Asalamu.
Kwema, sina kitu chochote cha kuwaambia zaidi ya kuongea na muhusika. Nimepokea na nimewaomba radhi, maana ile ni aibu na umenitia aibu. Kwa mara ya kwanza degree imeenda kutia aibu kwa watu, na imenitia aibu degree mtaani. Kabla haijafanya mema imeanza kufanya mabaya hiyo degree. Maana wewe humu ndani usisemeshwe degree, usisemeshwe degree. Haya, inakuwaje kuhusu yule mtoto wa watu?
Dada hapo tujue tunafanyaje sasa. Maana
Ujue na nani? Wewe umeitafuta peke yako, ujue kwanza wewe utafanyaje. Mimi hapa nitapelekea majibu. Ukisema tujue, tujue ili iweje?
sasa dada ndo ananitenga sana, tena peke yangu sasa.
Wewe alokuambia ukatafute matatizo ni nani? Kwa sababu umeona dada ili utafute matatizo, sio kutafuta kazi za kufanya, si ndio maana yake?
Bahati mbaya tu.
Sasa hivi utaezeka kama hilo. Bahati baya ezeka. Ni hayo.
Lakini mimi sitendei haki kabisa.
Nani hasa kutendea haki? Ujitendee haki mwenyewe, usokazana kutafuta kazi na vibarua vya kufanya. Kila shughuli unakuja wewe si unaikataa, unaona si kitu. Aya, ungekuwa unalipwa mshahara 400,000 kwa mwezi, 500,000 kwa mwezi, sasa hivi angekuta haya uliokukuta kwamba ungefikiria. Ina maana mwezi mzima unakaa nyumba ya bure ushindwe kumake pesa. Si ungekuwa tu una hela ya kutosha. Sasa hivi ungeshika kichwa ungewaza? Usingewaza. Lazima uwaze kwa sababu hakuna pesa inayoingia kwa mwezi. Hakuna pesa ambayo unai guarantee kwamba mimi nina pesa yangu kiasi fulani naingiza, huna. Nikulee wewe asubuhi, mchana na jioni. Huyo binti wa watu mwenye ujauzito Kesho na kesho kutwa anajifungua na mtoto.
Dada.
Kazi sio kulea mimba, kazi kulea mtoto, huyo mtoto. Kwa ina maana basi nitakuwa mimi nijitolee labda huyo mtoto mpaka atakapozaliwa, mimi ndo nimhudumie. Wewe nikutoe kwenye hesabu, maana uwezo wa kuhudumia watu wote mi sina.
Dada, mimi mdogo wako. Hauwezi kunitupa. Sisi ndugu dada. Mimi ninachokiona hapa tumchukue tu msichana kama familia yao inataka tukae naye hapa. Maana ukisema masuala ya kumhudumia watatupiga wale. Watatupiga hela nyingi sana. Bora tumchukue msichana tuishi naye hapa. Mimi nikipata kazi basi tutakuwa tunasaidiana. Kwa sababu mimi sina tena kitu cha kufanya, au tumpeleke kwa mama kashindikana.
Kwa hiyo uliyafanya hayo kwa sababu ulijua nina dada, nina mama, nina kwetu.
Mimi nikwambia bahati mbaya. Kwanza mimi na degree kwanza mimi naweza kutembea na msichana kama yule. Sema bahati tu, bahati mbaya imetokea basi.
Hilo bati bali lishakuwa lako, unatakiwa uwezeke sasa. Hilo zuri ambalo wewe unalitaka wewe.
Alafu bila kama unafurahia hivi.
Sifurahii kwa sababu naona unanirudisha nyuma. Naona unanirudisha nyuma kwa sababu yule mtegemea ndugu kwake yeye hufa masikini. Siku zote ndio inavyokuwaga hivyo. Wewe unanitegemea mimi na mimi nikishafanya zile huduma zote, mimi nitafanya maendeleo. Basi niambie wewe. Nitakuwa naihudumia familia yako wewe, nahudumia nyumbani. Mimi ya kwangu nafanya saa ngapi?
Lakini dada, mimi sitokaa milele hapa. Mimi nitapata tu. Kuna siku nitapata. Unajua kuna siku, ipo siku mimi nitapata kazi na nitaondoka hapa.
Kinachoniudhi kwako wewe unakataa kazi. Hicho tu ndo kinachoniudhi kwako wewe. Ndio maana unaniona kama mimi naongea sana, unaniona si unafurahia, si unaniona nimekasirika, si sijui unavyoniona. Lakini mimi kinachoniudhi kwako wewe, unakataa kazi, unakataa vibarua. Kila kitu wewe hakifai, mimi nina degree. Kila kitu hakifai. Maisha yatakuwa hivyo. Maisha ya mtaani yanataka hivyo. Haya, ushasababisha unaosababisha. Akawaambie kule una degree ili wakuachie, usifanye chochote, usimhudumie wala usimuoe. Kawaambie mimi nina degree ili wakuachie.
Dada, sema hivyo. Sema hivyo. Mimi nakuwa unanisimanga sasa.
Kwanza wale wastaarabu hawajataka kwenda kwa mjumbe, hawajataka kutupeleka polisi, hawajataka shida yoyote. Wamekuja wamenifuata mimi, wamenikabili mimi. Kwa hiyo wewe unafanyaje? Usiniambie habari za mama wala za mimi. Kwanza wewe mwenyewe ujue unafanyaje ili na sisi tukusaidie. Sasa wewe ujue utafanyaje, sisi tunakusaidiaje?
Au basi itokea hata kazi hata 800,000 mimi nitafanya sasa hivi.
Bado uko kwenye 800,000.
Au basi 700,000.
Bado utashuka.
700,000 basi. 700,000 mimi nafanya.
Si umetoka kwenye milioni 800,000, utashuka tu. Kuna muda utafika. Lazima utafanya kazi ambayo wewe hutaki kufanya, lazima ufanye kutokana na hayo uliyosababisha.
Basi 600,000 mimi nitafanya kazi 600,000. Hii tu ni mambo ya kazi sawa, ni mambo kisha kaa sawa naacha kazi yenyewe. Sababu nitaachana nayo kazi yenyewe. 600,000 mimi nafanya sasa hivi.
Wakati unatafuta hiyo kazi ya 600,000, ungeenda kwa ule mbaba ukawajitambulisha, wewe ndio umefanya uharibifu huo, ili uongee naye uelewe.
Sasa dada hapo wewe, dada wewe umenichoka. Wakiniua mimi kula, wakinipiga mimi nafanyaje?
Kwa nini wakuua wakati yule yenyewe si mtoto wao na yeye anayezaliwa mjukuu wao, wakuone kwamba mtu wenyewe ndo huyu?
Da.
Nataka kuniletea matatizo.